Ni wasaa mwingine tena, mtazamaji wa Fahari Yetu, tunakutana leo. Tuko hapa katika viwanja vya Sabasaba katika maonyesho ya 49 ya kimataifa ya biashara, na hapa niliposimama ni katika banda la makampuni ya Bakhresa ambapo mwaka huu makampuni haya yanatimiza miaka 50. Je, kuna nini katika banda letu? Usiache kutufuatilia katika Fahari Yetu. Maonyesho ya biashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba yanafanyika kila mwaka katika uwanja wa maonyesho ya biashara wa Mwalimu Julius Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Maonyesho haya yalianza mnamo mwaka 1962 yakiwa ni maonyesho ya kilimo yaliyokuwa yakifanyika katika viwanja vya Wizara ya Biashara na Ushirika, yakiwa na lengo la kukuza kilimo na ushirika. Mwaka 1978 serikali iliunda Bodi ya Biashara ya Nje kupitia sheria yake namba 5 ya mwaka huo. Bodi hiyo ilipewa mamlaka ya kushughulikia usafirishaji wa bidhaa za Kitanzania nje ya nchi. Bodi ya Biashara ya Nje ilipewa dhamana ya kukuza ushirikiano wa biashara ya kimataifa kupitia maonyesho ya kibiashara, kufanya utafiti kuhusiana na biashara. Miaka ya hivi karibuni maonyesho hayo yamekuwa yakishirikisha nchi mbalimbali ikiwemo makampuni ya ndani na nje ya Tanzania, huku bidhaa mbalimbali zikionyeshwa. Mojawapo ya makampuni yanayoshiriki kila mwaka ni makampuni ya Bakhresa. Makampuni haya hukutana na kujumuika pamoja katika kuonyesha huduma na bidhaa wanazozitoa.
Kwenye Sabasaba hii kwanza tumekuja na wawakilishi wa makampuni yote ya Bakhresa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kupata taarifa za ziada ama kuna vitu wanataka kuuliza, watoa huduma kutoka kwa makampuni yote ya Bakhresa wako hapa Sabasaba. Lakini pia tunaitumia maonyesho haya ya Sabasaba kuwaonyesha nini makampuni ya Bakhresa amefanya na pia kuwaonyesha vifungashio vyetu vipya ambavyo vimetolewa maalumu katika kuadhimisha miaka 50 ya nembo ya Azam.
Tukianza na kampuni ya Said Salim Bakhresa, kampuni inayojishughulisha na uzalishaji wa unga wa ngano, nayo imeshiriki kikamilifu katika maonyesho haya.
Kuna mambo tofauti tofauti tumewaletea. Tuna unga package mpya ya ngano bora ambayo ipo mahsusi kwa ajili ya miaka, tumetengeneza mahsusi kwa ajili ya miaka 50. Ni unga mzuri.
Kwa sasa tumeweza kuzalisha best and higher quality product ambayo ni ngano bora, na pia tukaipa na packaging mpya. Kwa hiyo tunapenda kuwataarifu wateja wetu wote waliopo Dar es Salaam pamoja na nje ya Dar es Salaam, Tanzania kwa jumla, waweze kuulizia ngano bora yenye package mpya. Mtaweza kukizi mahitaji ya mama ntilie. Ngano hii haimwangushi mtu kwa sababu ni laini na inasukumika kwa urahisi zaidi.
Makampuni yetu yanafahamika kwa kuwa tunaendeleza ubunifu na kuja na bidhaa bora kila wakati.
Tumeweza kuwa ni super brand kwa kuweza kuzalisha bidhaa bora kabisa zenye kukizi kiwango cha kitaifa na kimataifa. Ni product nyingi ambazo zimeweza kufanya vizuri sokoni, ikiwepo PPF flour, ni unga wetu best sana katika upande wa keki na chapati, mandazi. Pia tukaja tukatoa product nyingine inaitwa Self-Rising. Self-Rising ni unga special kwa ajili ya keki ambao tayari tumeshaweka baking powder moja kwa moja. Kwa hiyo kwa mama lishe, kwa watengeneza keki wote wanaotaka kutengeneza keki wasihangaike kutafuta unga wa aina nyingine, bali waweza kupita kwa duka la Mangi au supermarket au mini market, wanaweza kujipatia unga wa Self-Rising, ni best kwa keki. Na pia tuna unga wetu wa SPF, unga ni mweupe, ni mzuri, unafaa katika utengenezaji wa maandazi na vitafunio mbalimbali. Pia tuna home baking flour ambao ni HBF, unga huu ni mzuri zaidi kwa kuweza kupikia chapati na maandazi. Unga huu hauwezi kumwangusha mtu katika jiko lake. Lakini katika mafanikio tuliyoyapata ndani ya miaka 50 ya Said Salim Bakhresa, Katika ustawishaji wa uzalishaji wa product ya aina ya ngano, tumekuja na packaging mpya. Packaging mpya inaendana na bidhaa bora zaidi, ndio maana tukaiita ngano bora ya 50 Jubilee Golden Jubilee.
Kampuni nyingine inayojihusisha na uzalishaji wa vinywaji baridi na juisi ya Bakhresa Group BFPL nayo ni mojawapo ya washiriki ndani ya banda la Bakhresa, nao kwa mwaka huu wanatueleza.
Tuna bidhaa mpya inaitwa Azam Tamtam, inapatikana katika flavor tatu, yani flavor ya pineapple, flavor ya banana na flavor ya tropical. Pineapple maana yake ni nanasi, banana maana yake ni ndizi na tropical ni mchanganyiko wa vitu vyote viwili. Bidhaa hizi zinatengenezwa na juisi halisi ya matunda kama wakulima wanapotuletea katika kiwanda na tunapozizalisha. Pia tumekuja na bidhaa yetu mpya ya Azam Cola Plus, Azam Berry Plus pamoja na Azam Orange Plus. Hizi ziko katika ujazo wa miezi 600, yani imeongezeka miezi 100 katika miezi 500. Zinapatikana katika maduka yote ya Tanzania katika bei ambayo ni affordable kwa wateja wetu wa kawaida. Kwa hiyo katika msimu huu wa Sabasaba nawakaribisha wageni wote wanaotembelea mabanda yetu kuweza kujionea bidhaa zetu mbalimbali za kampuni yetu na haswa bidhaa zetu za soda ambazo zinapatikana hapa, na waweze kujinunulia na kuweza kupata kuzitumia.
Mwaka huu 2025 tumekuja na muonekano wa bidhaa zetu mpya ambao tuna juisi ya 1 liter, tropical, mango, guava, apple kwa mamanga kwa 1 liter, na pia mizi 200 tuko na tropical, mango, nanasi pamoja na orange.
Muonekano mpya wa vifungashio vya juisi na maji pia ulikuwa kivutio kikubwa, kwani watu wengi walijitokeza kujionea bidhaa hizo. Huduma bora na gharama nafuu katika banda hili la Bakhresa Group inapelekea watu kumiminika na kuja kuangalia ni namna gani wanaweza kunufaika na fursa hii, ambapo kampuni ya Azam Pesa nayo haikubaki nyuma.
Azam Pesa tuko hapa kuwasogezea huduma zote muhimu, ambapo tunaanzia kujisajili kwa wale wanaohitaji huduma ya lipa namba, kwa wale wanaohitaji huduma ya uwakala na kwa wale wote ambao wanataka kujua zaidi kuhusu Azam Pesa inatumika vipi, matumizi yake na vitu vingine vyovyote ambavyo vinahusiana na Azam Pesa. Lakini kikubwa zaidi pia tunayo ofa yetu kabambe ambayo inaendelea, inaitwa Baki na Change. Hii ni kwa wale wateja ambao wanaweza kununua vifurushi vya Azam TV kupitia Azam Pesa, watabaki na change. Kwa hiyo unaweza ukajisajili hapa, ukatoka baada ya kujisajili hapa, ukaenda ukanunua kifurushi chako cha Azam TV, ukabaki na change. Kikubwa kabisa ambacho unahitaji ili kuwa na Azam Pesa ni namba ya simu pamoja na namba ya NIDA. Na kizuri ni kwamba tumeboresha usajili. Unaweza ukajisajili mwenyewe kwa alama za vidole ndani ya sekunde 45, ambayo sisi tunasema pap umejisajili. Yaani ndani ya dakika sekunde 45 unakuwa umemaliza usajili wako. Unahitaji TIN number, namba ya simu iliyosajiliwa na Azam Pesa. Ukishakuwa na vitu hivyo utafika hapa, utasajiliwa, utatengenezewa tili yako na utaweza kuondoka na lipa namba yako ikiwa imekamilika. Vivyo hivyo kwa wale ambao watahitaji wakala wa Azam Pesa, utasajiliwa hapa, utapata tili yako ya wakala, then utaondoka utaenda kuanza biashara hapa hapa.
Wasafiri wanaotumia vyombo vya baharini katika Sabasaba hii nao wamekumbukwa, kwani ipo ofa maalum kwa watumiaji hao.
Sabasaba huwa inakutanisha mambo mengi sana katika nchi nzima, na sisi kama ni kampuni yetu nzuri kubwa ya Azam tuko hapa kwenye sehemu yetu ya usafirishaji wa boti za abiria, na vile vile tuna furaha sana kwa sababu wengi hawajui. Leo vile vile katika mambo yetu mazuri, ukiacha kwamba boti zetu zinakwenda vizuri, na vile vile tuna ofa kwa kipindi cha Sabasaba. Ofa hii ni ya kwenda na kurudi. Umepewa wewe, ilikuwa iwe 70,000, ofa yako wewe itakuwa ni kwa 65,000 kwenda na kurudi, na mwisho wake mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Na vile vile sijamalizia hapo, tuna boti zetu, kwa mfano Kilimanjaro namba 8, Kilimanjaro namba 7, sasa hivi ndo zinatamba hizo. Kwa taarifa yako, kila mtu anakuambia mimi sitapiki, mimi si nini, sitapiki kwa sababu nimepanda namba 8, nimepanda namba 7. Nakwambia maboti yangu yote Kilimanjaro oye!
Wazalishaji wa sukari kutoka Bagamoyo Sugar ambao wako ndani ya makampuni haya nao wameshiriki katika maonyesho haya.
Sisi tunazalisha sukari, sukari ya majumbani, brown sugar, na katika msimu huu wa Sabasaba tumekuja kuonyesha bidhaa tulizonazo. Katika uzalishaji tunazalisha sukari katika package tofauti tofauti. Tuna package ya gramu 150, tuna gramu 320, tuna gramu Tuna 1 kg, tuna package ya kilo 5, kilo 25 na kilo 50. Na katika msimu huu wa Sabasaba tumeleta ofa mbalimbali ikiwemo kuweza kuuza sukari zetu katika wateja wa aina zote. Mara nyingi tumekuwa tukiwafikia wateja wakubwa ambao wao wanakuwa kama madistributor kwa wateja wetu wadogo, lakini katika kipindi cha Sabasaba tunamuuzia mteja direct. Kwa hiyo utapata sukari yetu kwa ofa ya bei ya chini kuanzia package ya kilo 1, kilo 5, kilo 25 na kuendelea. Na zote zinapatikana kwa bei ya punguzo kulingana na bei ambazo zimekuwa zikiuzwa mtaani.
Mwaka huu kampuni ya Omar Packaging nayo imekuja na punguzo kabambe kwa wajasiriamali ambao wanatengeneza vifungashio pamoja na lebo mbalimbali.
Kama inavyofahamika, Omar Packaging sisi tunajishughulisha na kutengeneza vifungashio. Na kwa mwaka huu katika maonyesho ya Sabasaba tupo katika banda la Bakhresa kwa sababu sisi ni miongoni mwa makampuni ya Bakhresa. Tumekuwa na mwaka mzuri kama inavyofahamika, mwaka huu zaidi ya makampuni 300 yanashiriki. Kwa hiyo sisi imekuwa ni fursa kuja kutoa elimu na kujumuika na viwanda tofauti tofauti na wafanyabiashara wengine ili kuwaonyesha bidhaa zetu. Kwa mwaka huu sisi tunazo ofa pale Omar Packaging, tunao department mpya ambayo tumeianzisha ambayo yenyewe inajishughulisha na kutengeneza stika. Stika zile ndogo ndogo kwa ajili ya wajasiriamali. Watu wengi walikuwa wanakuja Omar Packaging, tunawaambia minimum quantity kwa upande wa stika ni pisi 50,000, kwa upande wa lebo ni pisi 100,000. Lakini leo kama watakuja upande wa stika tunaweza tukafanyia mpaka pisi 10, mpaka pisi 5. Lakini pia tunaweza tukawashauri katika kubrandi. Tunaweza tukawatengenezea bidhaa, tukawatengenezea design ya product zao, lakini watu wengi wanafanya bidhaa nzuri. Lakini ukija kuziangalia zile branding, aina ya lebo jinsi walivyoweka, upande wa labeling una changamoto. Sisi tunao wataalamu pale watawasaidia namna gani ya kubrand vizuri kulingana na bidhaa zao, kulingana na chupa ambazo wanatumia, kulingana na aina ya biashara ambayo wanafanya. Kwa hiyo sisi kwa mwaka huu tumejipanga, wao waje, timu nzima ya Omar Packaging iko hapa, tutawahudumia vizuri.
Viko vifungashio mbalimbali vyenye uwezo wa kuweka bidhaa za aina yoyote ile kama anavyoeleza afisa masoko.
Tukiongelea mbegu, unga wa lishe, mchele, matunda, kahawa. Ukiachana na vifungashio vya design hizi ambazo zinapaki mchele, unga, tunafanya labels pia. Labels hizi zinapack bidhaa mbalimbali, juisi, maji, yogurt, maziwa ya mtindi, all that. Na ukiachana pia na hivyo tu, kwenye bidhaa za labels kuna material nyingine ambayo inaitwa PVC labels. Kwa wale customers ambao unakuta wanakuwa na changamoto ya mashine, basi PVC labels zinawafaa katika ku pack maji yao ama vimiminika ambavyo wanavitumia katika kufanya branding. Kuna packages ambazo tunatengeneza ambazo zinatumika kwa wrapping. Hizi tunaziita shrink, zina sizes tofauti. Zinatumika ku wrap maji, especially zile cartons za maji, cartons za juisi. Kwa wale ambao wanafanya products za beauty products, tunaongelea mafuta, zinatumika pia kupack.
Lakini pia kampuni hiyo imeongeza huduma zake kwa kuingia katika mfumo wa kisasa zaidi wa kutengeneza vifungashio pamoja na lebo.
Tumekuja msimu huu wa Sabasaba na slogan ya kusema kwamba kutoka pisi 100,000 mpaka pisi moja. Ni nini hasa kutoka 100,000 mpaka pisi moja? Tumekusudia kuonyesha kwamba tuko kwenye uzalishaji wa stickers wa kuweza kuwafikia watu wenye uzalishaji mkubwa, wa kati, lakini pia wa chini. Yote hii ni kuweza kuboresha vifungashio wa watu wenye biashara za aina mbalimbali, bila kuwasahau watu ambao tumewakusudia zaidi, wajasiriamali wadogo wadogo ambao wao hawawezi kuchukua bulk, hawawezi kuchukua stickers kwa kiwango kikubwa. Wao hata pisi mbili, pisi tatu, alimradi tu kuweza kuboresha, hivyo kuweza kupush uchumi wa kila mtu ambaye anakusudia kufanya uzalishaji wa bidhaa.
Kwa hiyo wakaribie kwa wingi, especially wajasiriamali wadogodogo ambao wanapaki bidhaa za beauty products, viungo, wote wakaribie kwa wingi, watapata mafundisho mengi sana na madini mengi sana kuhusiana na vifungashio and how they can, yani wataweza kubrand bidhaa zao kuweza kufika sokoni.
Kama tulivyosema, tuna aina mbalimbali ya stickers ambao tumekusudia kuzileta kwenu. Mfano mzuri, tuna vinyl sticker.
Vinyl sticker, PVC sticker, mfano wa vinyl sticker kama hii, mteja anaagiza na anaweza kuitumia kwenye product yake kulingana na aina ya bidhaa. Sio kila aina ya sticker inaweza kuwa nzuri kwa bidhaa yako. Karibu Omar Packaging, tukushauri aina gani ya sticker itafaa sehemu gani kulingana na bidhaa yako, aidha kwa ukubwa, aina, lakini pia na kwa audience. Kama unasafirisha nje, kama ni kwa soko la ndani. Sisi ukiacha ni kuzalisha stika, pia ni wataalamu wa kuweza kuwashauri soko limekaaje, hivyo kwa bidhaa yako utumie stika ipi. Karibuni sana Omar Packaging.
Mbali na uzalishaji wa lebo na stika mbalimbali, ipo kampuni ya kuzalisha vifungashio vya sulfate ya Polysax ambayo pia iko ndani ya makampuni ya Bakhresa.
Tunatengeneza vifungashio vya aina nyingi kulingana na mahitaji ya mteja. Kwa hiyo tuna vifungashio vya kupakia unga, tuna vifungashio kwa ajili ya mchele, tuna vifungashio kwa ajili ya mbolea na vifungashio vya aina tofauti tofauti. Ya, naweza kuwapitisha ili kuwaonyesha baadhi ya vifungashio ambavyo kama hivi ni transparent, ni vifungashio transparent bags, ni vifungashio ambavyo ni bora zaidi, wanapenda sana kutumia kwa ajili ya kuhifadhia mchele ili waweze kuona ndani ile product ikoje. Na tuna vifungashio ambavyo viko laminated, hizi tunaita laminated bags, ni BOPP ambazo ni mifuko bora kabisa ambayo hata ukiweka product yako haiwezi kunyeshewa na mvua, kwa maana ya maji kupita katika mifuko hii na kuingia ndani, si rahisi. Hii ni mifuko mizuri sana, na tunafanya printing pia za aina tofauti tofauti kulingana na design ya mteja, na tunatoa ofa katika Sabasaba hii kwamba wateja tunawafanyia designing bure. Kwa maana hiyo tunaomba wateja waje ili tuweze kuwafanyia designing mbalimbali kulingana na vile ambavyo wanavyopenda wao, na hakuna kitu bora zaidi Azam ukitembelea katika banda hili zidi ya kukutana na vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu ambao unavipata Azam Polysax. Azam Polysax ndio suluhisho la vifungashio vilivyo bora zaidi na ndio mwamba pekee ndani na nje ya Tanzania. Karibuni sana wateja.
Kwa wale wapenzi wa Azam Ice Cream, ladha mbalimbali zimeongezwa, lengo likiwa ni kuhakikisha kila mmoja anafaidika na bidhaa za Bakhresa.
Na kama unavyoona hapa mbele yangu, hizi ni kopo za ice cream, lakini pia hii ni packaging mpya kama unavyoiona, hii ni 150 mils. Sasa hivi tumekuja katika ujazo huu na packaging kama unavyoiona, lakini pia tunazo ice cream mpya katika premium pia zinakuja. Tuna Mocha Crunch, tuna Cookie Crumble na Brownie Fudge pia zinakuja. Kwa hiyo tunawaambia watumiaji wetu wa vitu vya Azam, sisi tupo kote na bidhaa zetu ni very very affordable. Unapata kuanzia shilingi 500 mpaka ujazo wa lita 5.
Azam Biscuits nao hawakubaki nyuma, wamekuja na ladha mbalimbali za biskuti kwa rika zote. Nao Azam FC wakaja na bidhaa mbalimbali ikiwemo jezi za aina mbalimbali. Azam TV katika msimu huu wa maonyesho ya Sabasaba nao pia hawakubaki nyuma, wamekuja na punguzo kabambe la visimbuzi huku burudani kemkem zikiendelea. Maonyesho haya ya 49 ya kimataifa ya biashara yalifunguliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na kufungwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mtazamaji wa Fahari Yetu, hadi kufikia hapo ndo tumekamilisha kipindi hiki cha Fahari Yetu kwa leo. Kumbuka leo tulikuwa hapa katika viwanja vya Sabasaba katika maonyesho ya 49 ya kimataifa ya biashara, ambapo hapa nilipo ni katika banda la makampuni ya Bakhresa. Na tukumbuke tu makampuni haya mwaka huu yametimiza Miaka 50. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki, jina langu ni Rehema Salim. Shukrani sana.